Faili la siri ndani ya Cross Dongo.
Katika siku iliyobarikiwa namba zifuatazo: 10 12 1 9 8 5, tarehe 10 Desemba mwaka 1985, takriban miaka 37 iliyopita, katika nchi iliyobarikiwa vipaji vingi vya fani tofauti tofauti, nchi iliyobarikiwa utajiri wa madini ya kutosha, katika nchi ya Congo DRC, katika mji wa Kinshasa, ndipo kilipozaliwa kipaji cha mwanasoka aitwaye TRESOR MPUTU Mabi, mwamba aliyeiteka na kuikonga mioyo wa Wakongomani wengi na dunia kwa ujumla kwa ufundi wake na umaridadi wake wa kulisukuma gozi la ng'ombe. TRESOR MPUTU Mabi, nyota wa timu ya taifa ya Kongo na klabu ya TP Englebert Mazembe. Alifanya nini Mputu? Simulizi inaanzia kwa Claude Le Roy ambaye alikuwa ni kocha wa timu ya taifa ya Cameroon. Kwenye kikosi cha 2002 aliwahi kumtaja Mputu kama ni next Samuel Etoo, yaani Samuel Etoo ajaye. Kwa nini alimbashiria kesho kubwa hivyo? Unapolitaja jina la Mputu kwa wale wafuatiliaji wa soka la Afrika, basi sio jina geni kwenye masikio yao. Hiki kilikuwa ni chuma cha Kunguru wa Lubumbashi, TP Englebert Mazembe na timu ya taifa ya DRC. Akihudumu katika klabu ya TP Mazembe, aliweza kuwasaidia Kunguru wa Lubumbashi kuwa mabingwa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika mwaka 2007 na kuwa mfungaji bora wa michuano hiyo pamoja na kombe la Confederation Cup. Mnamo 2009, TRESOR Mputu alikuwa kapteni wa TP Englebert Mazembe kwa mara nyingine tena, akiwasaidia Kunguru wa Lubumbashi kunyakua kombe la klabu bingwa barani Afrika. Mara baada ya ubingwa huo wa mwaka 2009, Mputu akawa bidhaa adimu sana na ghali zaidi katika soko la soka ndani na nje ya DRC, Afrika paka nje ya Afrika. Pakawa na majaribio kadhaa ya kumhamisha aende kucheza Ulaya, moja ya klabu ambazo zilionyesha nia ya dhati kabisa ya kuitaka saini yake ni wabeba mitutu wa jiji la London, Arsenal. Lakini hata hivyo, TRESOR Mputu aliamini hakuna sehemu sahihi zaidi kama Afrika na hakuna sehemu salama zaidi kama Lubumbashi. Mputu alikataa kwenda kujiunga na miamba kutokea pale London, Arsenal the Gunners. Baada ya tajiri wa TP Mazembe Moise Katumbi kumwongezea mshahara mnono pamoja na nyumba na gari vya kifahari, Mputu aliamua kusalia Englebert. Kwa mujibu wa gazeti la Daily Star, klabu ya Arsenal ilipanga kumlipa euro 500,000 kwa ajili ya uhamisho wake, ambazo kwa shilingi za Kitanzania ni milioni 800. Lakini pia 2009 alichaguliwa kuwa mchezaji bora wa Afrika na Glow CAF Awards. Lakini baadaye alikuwasha sana katika michuano ya CHAN huko Cote d'Ivoire. Mputu ndiye aliyeongoza klabu yake ya TP Mazembe kunyakua African Club Football baada ya kuitandika Heartland FC ya Nigeria, lakini akicheza katika kikosi cha Congo DRC cha wachezaji wanaocheza ligi za ndani kuwania kombe la CHAN na kuwaburuza Ghana bao 2-0. Mpaka kufikia 2009, Mputu tayari alikuwa ameshachukua tuzo kadhaa ikiwemo tuzo ya Glow CAF's Best African Player of the Continent, tuzo ya IFFHS World Top Scorer of the Year mwaka 2007, 2009 African Championship of Nations Player of the Tournament, BBC African Footballer of the Year mwaka 2009. Mnamo mwezi Agosti mwaka 2010, Mputu alipata kifungo cha miezi 12 kutokucheza mpira popote pale duniani kufuatia vitendo vya utovu wa nidhamu kwa mwamuzi kwenye mchezo baina ya TP Mazembe na timu ya jeshi ya Rwanda APR FC. Mputu hakufurahishwa na uamuzi wa refa baada ya kutoa kadi nyekundu. Mputu alivua kitambaa chake cha unahodha na kupandisha hasira. Jamaa akabadilika mafia kama Rambo ndani ya msitu wa Vietnam na kuamua kumkimbiza refa na kumdondosha chini, kitendo kilichosababisha ulimwengu wa soka kukasirika. Waswahili husema hasira hasara, ndicho kilichomkuta TRESOR Mputu. Ikawa ndiyo sababu ya TRESOR Mputu kufungiwa mwaka mzima kuto kujihusisha na soka ndani ya Afrika na hata nje ya Afrika, duniani kwa ujumla. Lakini kwa kuonyesha jamaa alipendwa sana na Wakongomani, aliporejea nyumbani alipata mapokezi makubwa kama mfalme ama kama shujaa aliyetoka vitani. Mnamo mwezi Februari mwaka 2023, Tresor Mputu alitangaza kustaafu kucheza mpira katika ngazi ya klabu na timu yake ya taifa ya Congo DRC. Afrika tutalikumbuka jina lake daima, mwamba huyu Tresor Mputu Mabi. Mpaka kufikia hapa katika siku ya leo sina cha ziada. Mwandaji na msimuliaji wa simulizi hii ya leo ni mimi Ibrahim Rajab, Ibra JR, niite Ball Dancer, ila kwa sasa sina cha ziada.